E bana, mambo vipi mtazamaji wetu wa Roby TV? Kama ndo mara yako ya kwanza katika channel hii, bonyeza subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo zinapojiri. E bana, wiki hii nzima imekuwa ni wiki ya matukio. Moja kati ya tukio ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii ni tukio la Harmonize na Kajala kuachana. E bana, tukio hilo lilizua minong'ono na gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Bana, kama nakumbuka Harmonize alimzawadia Kajala magari mawili Range, Kajala 1 na Kajala 2, yote ambayo yalikuwa Range. So baada ya kuachana watu walikuwa na hoji, hivi ni kweli kwamba Kajala atarudisha magari ya Harmonize au ni nini ambacho kitaendelea? E bwana, kama ilivyo ada yo, kuna baadhi ya wanaume bwana wanaweza kukuonga vitu afu mwisho wa siku baada ya kuachana wakavitaka. Sasa Harmonize yeye anataka magari yake kwa nguvu ya moja kati ya tukio ambalo limenaswa jana usiku ni tukio la Kajala na mwanaye Paula kukamatwa na polisi nyumbani kwao, kukamatwa na kufikishwa katika kituo cha polisi cha Oyster Bay. Hiyo yote ni mwendelezo wa madai ya magari ambayo Harmonize alimzawadia Kajala kipindi ambacho walikuwa wapenzi. Sasa chanzo kinasema kwamba hii kesi itaenda kuwa moja kati ya kesi kubwa ambapo Kajala amesema na yeye hatoi magari kwa sababu wakati wako kwenye mahusiano kuna vitu ambavyo walikuwa na share ambavyo yeye Harmonize hawezi kumrudishia Kajala. Sasa iweje Harmonize adai magari? Kufikishwa kwa Kajala polisi imetokana na Harmonize alikuwa anadai magari yake kiustaarabu tu. No, sasa kiustaarabu, na mwisho wa siku Kajala akawa hataki kutoa magari, kwamba anadai kwamba Harmonize amemtumia katika kipindi chote ambacho walikuwa katika mahusiano, na mwisho wa siku anamwacha alafu amnyang'anye kila kitu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa Harmonize akaamua tu kuchukua jitihada na kuchukua hatua na kwenda kituo cha polisi ambapo kesi imefunguliwa ya madai. Kesi ya madai, Harmonize anamdai Kajala magari mawili aina ya Range ambayo alimzawadia kipindi ambacho wako kwenye mahusiano. E bwana, hii ni noma, hii ni noma. Sasa tunasikilizia kwamba kesi itangurumaje, kesi ndio ishaanza hivi, tunataka kujua kesi itaishia wapi kati ya wapenzi hawa wawili ambao wamekuwa katika kwenye mahusiano kwa takriban kipindi kifupi tu. Ikumbukwe tu mara ya mwisho waliachana, chanzo ambacho kilikuwa cha Harmonize kuachana na Kajala ni pale ambapo Harmonize alimtaka Paula mtoto wa Kajala. So Kajala akaona bwana, usinitanie bwana, mimi na wewe mapenzi basi, ambapo sasa Harmonize alitumia njia ya ziada ambayo alimnunulia magari mawili Range ili kumwomba msamaha Kajala amsamehe, ndipo ambapo penzi lilirudi. So.